Kocha Juma Ramadhani Mgunda huyu hapa mara baada ya mchezo kumalizika, ushindi wa mabao 2-0. Tumsikilize namna gani amekiandaa kikosi kwenye eneo la ufundi mpaka kupata huu ushindi wa leo na nini ambacho kinafuata mara baada ya mchezo. Lakini pia atazungumza dakika 90 zilikuwaje mpaka kufanikiwa kupata hayo mabao mawili. Kocha Juma, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Mzima?
Namshukuru Allah.
Sawa, tueleze dakika 90 katika huu mchezo zilikuwaje, lakini pia maandalizi kutoka kwenye mchezo uliopita kuja kuna mchezo wa leo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata matokeo mazuri katika mechi ambazo ni ngumu, na siku zote tunasema hakuna mechi ya kudharau, hakuna mechi ya kunani, kwa sababu ukimjaji mtu kwa matokeo yake, kwa nafasi yake, utapata matokeo yasiyo. Umeona mechi ilivyokuwa tough kama mechi iliyopita. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sisi tunapomaliza mechi kama hii, hii inakuwa ni kama vile kioo cha kwenda kuangalia mechi ijayo tutachezaje. Kipi kizuri tumekifanya tukapata matokeo leo, na katika yale matokeo mazuri ambayo yamepatikana leo pia kuna mapungufu. Kwa hiyo tutaporudi kwenye viwanja vya mazoezi tuenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo ujao.
Performance ya wachezaji ikiwemo Edwin Balua ambaye chini yako anafunga bao la pili.
Alhamdulillah, nashukuru na siku hadi siku naona kikubwa ni kwamba tunacheza kama team. Hiyo ndio tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na naamini kabisa tunakokwenda tutafanya vizuri zaidi.
Kilichopo mbele yetu ni mchezo dhidi ya Azam FC. Ni mchezo ambao pengine unaweza kaamua hatima ya sisi kukaa nafasi ya pili kwenye ligi. Unaweza kuzungumzia pia ili kiufundi.
Labda niseme kitu kimoja. Tuna vitu ambavyo tumeviona katika hizi mechi tatu ambazo tumezicheza. Lakini mwisho zenu kwamba tunakwenda kwenye viwanja vya mazoezi kujiandaa vizuri kucheza na Azam.
Asante sana kocha Juma.
Mbarikiwe sana.
Sawa, huyu ni kocha Juma Ramadhani Mgunda akizungumza kiufundi kwenye huu mchezo wa leo, nini ambacho kimefanyika na namna gani tumejipanga kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Azam Complex Chamazi. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.